Prepare rooms for them, so we have a house. Tuna nyumba nje ya nyumba yetu, yani same kwenye eneo hilo hilo, lakini kuna nyumba yenye vyumba vitano. So kila mtu alipewa chumba chake, akae hapo, aishi hapo, atahudumiwa hapo mpaka akili yake itakavyokaa sawa, kwa sababu huwezi ruhusu watu ambao wamechanganyikiwa, huwezi jua watafanya nini, either watajiua, watazuru wengine, watajizuru. So nikasema jamani, sasa kwa sababu nyinyi akili zenu saizi hazimo, mmechanganyikiwa, mmepigwa na vitu vizito, sasa mtaishi hapa kwangu mpaka tufanye mwafaka, tufike tamati ya jinsi ya kuwasaidia na jinsi ya kuwasaidia kurudisha ndoa na kila kitu kwenye sema. Na nyinyi wote ni watu ambao mko kwenye ndoa, so nyinyi kaeni hapa, mtalala hapa, mtakula hapa, hamtanilipa chochote, lakini mambo yenu yakikaa vizuri mtanikumbuka mimi jamani, kwenye ufalme wenu mambo yakiwaendea vizuri vizuri kweli. So yeah, kila mtu akapewa chumba chake, wakawa wanaishi hapo. Jioni saa 12, kwa sababu si unajua bongo bongo mna bajeti ya watu wameongezeka tayari watu wanne. So ikabidi niende hiyo supermarket ya karibu, nikaenda hapo kununua vitu. Nikiwa nashuka kwenye gari, namuona mtu nayemfahamu. Huyu jamani sio Mark huyu. Mbona yuko kama amechanganyikiwa, nywele hajachana, kavaa viatu viwili tofauti, yani kavaa sandals mbili tofauti, nyingine haifanani na huku, shati hajachomekea, yani kama mtu sijui katoka mtu akichanganyikiwa unamjua kutana naye barabarani, lakini sio ile uchizi chizi ile, Ni kama ameanza kuchanganyikiwa. So nikamfuata, nikamshika mkono, wewe sio Mark samani. Ha! MONEYSTARS. Nikamwambia ni nini hivi unatuvilia vitu vya ajabu ajabu? Umechanganyikiwa au ndo kujilipua? Ah, acha tu MONEYSTARS. Ya leo nikuta ni zaidi ya kujilipua. Bora ningekuwa na bomu ningejivalisha nikalipuka. Kuna nini tena Mark? Vipi tena mama salama nyumbani? Ah, wazazi salama hao. Hawajambo, naendelea vizuri. Na wewe? Ah, mimi si jambo. Na yule mrembo wetu yule nani sio anaitwa? Ah, huyo ndo ananifanya mimi nazidi kuchanganyikiwa. Ehe, nikamwambia haya, hebu njoo kwanza. Njoo kwanza tukae kwenye gari yangu. Tuongee, maana da unanitisha. Ha, tukaenda tukakaa kwenye gari. Umekuja na nini kwanza? Ah, nimekuja na nani? Nimekuja na nani? Boda boda hapo. Imenishusha, kama nishushe hapa, niingie hapa supermarket. Nikamwambia sasa supermarket hivi sio utakuita mwizi mpendo wangu. Hebu tukae kwanza kwenye gari tuongee. Basi kafungua gari tukakaa, kafungua vioo. Magari yetu ya zamani yale si sio kivile. Haya Maki, vipi imekukutua na nini? Mbona hivi jamani hali hii ndugu yangu? Akaambia ni MONEYSTARS, niache. Nikuache vipi? Siwezi kukuacha. Kuna kitu gani? Wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Ni nini umeniambia wazazi wako vizuri? Haya wewe una shida gani? Umefukuzwa kazi? Akaambia ni bora ningefukuzwa kazi MONEYSTARS. Kitu alichonifanya huyu mrembo wetu huyu unayemfahamu. Nikamwambia nani? Chloe. Kafanyaje tena? Akaambia Chloe, huwezi amini, wewe unajua mahusiano yangu na Chloe, nilikuwa naenda kumuoa. Kwa hiyo bado hamjaoana. Nikamwambia mimi mara mwisho kuona ilikuwa mwaka jana. Mkaa mambo yakuwa yako very tight nini nini, lakini mimi nakufahamu siku nyingi tangu tumefanya kazi wote ile shirika. Ndiyo. Kafanyaje? Akaambia MONEYSTARS, unajua angalau wewe unafahamu. Ehe. Yaani huyu Chloe mimi nimemsomesha. Kwao ni maskini wa kutupa mtu. Nikamsomesha mrembo yule, nilimpenda mno. Nilimpenda sana. Sawa, tunafahamu. Sasa imekuwaje amekukataa? Baada ya kumsomesha, maana nilimkuta chuo mwaka wa mwisho, nikamsomesha ule mwaka mzima, nikampangia chumba, nikawa naendaenda hivyo hivyo. Baadaye nikaamua mimi yani tuwe tunaishi wote baada ya miezi 6 ya mahusiano. Kwa sababu alikuwa anamalizia chuo, anamalizia kozi yake. Ile siku ya kwenda kutafuta nani field, nikamtafutia ofisini pale, akawa anakuja anafanya field. Baada ya miezi 3 akarudi chuoni akaendelea kumaliza. Kwa ile miezi 3 ya mwisho tukawa tume move in together. Kwa sasa tukawa tushafahamiana vizuri. Nikamwambia ehe, mambo yenu haya siku hizi. Maana sisi hatuna mambo ya kuishi pamoja. Kaniambia sasa MONEYSTARS, yani imagine alichokifanya huyu mwanamke, yani siwezi kukueleza. Haya kakufanya nini? Yani imagine huyu msichana huyu ni kila kitu nimempa, pesa nampa, tunaishi kabla tuishi wote Nilikuwa nampa kila kitu, kila kitu anachokitaka. Namsisitiza asome. Mimi nalipa ada, nampa hela ya chakula na nini na nini. Unajua zamani jamani kulikuwa hakunaga mambo ya boom. Mambo ya boom yameanza 2010 na 2008 huko huko, zamani zetu hizo kuwaga hakuna. So anampa kila kitu, anamchukulia taxi, anafika kazi, anafika shuleni, wakati anaenda field wanaenda wote. Kwa hiyo yani angalau na kule nyumbani kwao alikuwa anatekea wazazi, anatumatuma vihela. Akajua huyu ndo mwanamke nitakaye muoa. Yani kila mtu alikuwa anajua huyu mwanamke ndo nitamuoa. Lakini alivyokuja kunibadilikia MONEYSTARS, amenibadilikia yani hata wiki haijaisha, yani leo ni kama ndo nimetoka kufanya fumanizi. Akili haijakaa sawa. Kaambia yani leo nimetoka kufumania yeye na unatembea barabarani. Sasa nitaenda wapi? Nyumbani siwezi kurudi. Maana nahisi labda nitakuwa nimepiga sana, nimeua. Ni majirani wamenishika, wakachukua yule mwanamke wakapeleka hospitali huko. Kwa hiyo yani niko na wakati mgumu sana. Nikamwambia kimetokea nini? Kaniambia sasa sikiliza MONEYSTARS. Mimi nakuhadisia tu lakini siko sawa, yani siko sawa, naongea kwa uchungu, nimeumia sana. Investment nilizofanya kwa Chloe jamani ni nyingi mno. Kila kitu nampatia lakini yeye ameenda kunipiga bao la mkono. Nikamwambia sawa, hamna shida, pole. Unajaribu sasa hapo kumconsole akae sawa. Unajua mtu alichanganyikiwa ndugu yangu, ukimwacha anaweza akaenda kufa. Basi haya, akaongea hapo. Nilivyo wakati nimemkaribisha field pale ofisini kwetu, kwa sababu alikuwa ni mrembo sana. Watu wakaanza kumzoea zoea, mzoea zoea, utani utani nini nini, nikaa na distance kama simjui nini, lakini tukitoka sometimes mimi namwacha au unakuwa nimeenda kazi za nje au nimesafiri. Kwa hiyo Chloe akawa anatembea na ma colleagues wangu. Sasa unajua vitu stories ofisini eh? Watu wanakuzunguka, wamemzungusha yani pale ofisini, wametembea naye wote. Baadaye alipomaliza field ya miezi yake mitatu ndio watu wanaanza kuhadisia na kwambia ofisini. Sasa zamani sisi tulikuwa hatunaga zile simu zetu za kurekodi. Kwa hiyo sasa you take it in as it is. Basi nikarudi nyumbani nikamuuliza Chloe, kuna hichi na hichi na hichi ma colleagues wanaongea, kuna kweli? Hapana, hapana, kwa sababu sisi tulifanya distance, yani tusionekane kwamba sisi tuna mahusiano, asije akakosa hata hiyo field. Basi tukaenda nikamuuliza, vipi, kuna hichi kitu kama hichi umetembea na huyu? Hapana, hapana, hapana. Basi mimi nikaa najaribu kugather informations ofisini. Sasa akawa na question, kwa nini huyu anaanza kuulizia habari za huyu msichana, unamtaka nini? Kama ulichelewa sijui nini, unajua mambo ya utani utani wanaume ofisini. Kama ulichelewa kivyako vyako, mtoto ameshaondoka, sisi tushapita, tushachapa, sisi tushafanya nini, lakini mimi roho inaniuma. Nikirudi kumuuliza Chloe anakataa, anakataa kwa sababu sina ushahidi, sijashika mtu mguu, picha hakuna, yani hivyo. Basi alivyorudi shuleni, kaendelea na shule, mimi nikasamea, nikasema basi labda ni wanaume tu wanataka kujifanya kama wao ni wanaume na nini and stuff. Basi lakini moja likaa kichwani. Tukaendelea, akaendelea kusoma, akamaliza, akawa anatafuta kazi. Mimi sikuweza kumtafutia tena kazi ofisini, kwa hiyo nikawa namtafutia kazi sehemu nyingine. Akajaga akapata kazi sehemu nyingine, ajira kabisa. Huko ofisini nako ndo ikawa ndo mtihani, yani ni kama ni mchezo wake. Sasa siku moja wakati anakaa chuo, wakati alikuwa chuo alikuwa na mashoga zake watatu, jumla wako watatu, wawili. Ndio nikakutana na shoga yake mmoja, nikampa lift. Nikamwambia, hey, mbona unatembea, rafiki yako yuko wapi? Wakati anafanya kazi. Ananiambia, hey, shemeji, mbona nimekukuta? Nikwambie jamani, huyu shoga yetu mbona anakuzunguka, unamuoa lini? Yaani ile kama ana complain. Nikasema, haya mambo ya watoto wa kike labda wanamuonea wivu. Ili aharibu huku nini. Akaniambia, lakini shemeji, sisi tutakuchorea ramani. Huyu mtu kama hujamuoa, hebu njoo kwanza ujionee mwenyewe vitu anavyovifanya. Anafanya kazi sehemu fulani, lakini vitu anafanya vitu vya aibu. Anatembea na mabosi, tamaa. Hapa yenyewe ameomba anunuliwe gari. Kweli kweli. Basi tukapanga dili letu la mchongo, tukasuka ramani. Kweli mimi nikaja nikamfumania kwenye restaurant, one of the restaurant hapa mjini. Yuko na boss. Akanasema saa mbili mbili usiku. Akasema hii ni yani kwa nakula. Akasema hapana, hii ni company sijui nini, company guest, nini guest, entertaining the guests. Yes, entertaining guests. Haya, mimi nikatake it all in, nikajua kama ni official. Lakini yule rafiki yake akawa anaendelea kuinsist, hapana, huyu Chloe hapana, nakuzunguka. Mimi nakwambia utaona atanunuliwa gari. Kwa hiyo yule bosi akamnunulia gari, lakini kwa halipaki nyumbani, linapaki kwa huyu rafiki yake mwingine Ambaye sio huyu ambaye ananieleza. Huyu rafiki yake alikuwa ananieleza alikuwa anaitwa Judith. Kwa hiyo kana rafiki yake mwingine anaitwa Diana. Kwa hiyo gari kana paka kwa kina Diana. Kila kitu, kila kitu. Kaniambia sasa Diana ni fishy person. Yani anaweza kukueleza hiki afu at the same time akarudi akamueleza mlengwa, yani mtu mchotaji huku anapeleka ngata puliza. Sio kama mimi. So I don't think uta kabisa, yani utapata ile ukweli. Ila ngoja mimi nitaenda kwa Diana nimuulize ile gari amelipataje, tuone kadi ya gari kama kuna uwezekano nichukue ile kadi ya gari nikaitoe kopi nikuletee. Haya basi. Kwa Judith akaenda akafuatilia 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 mpaka akapata kadi ya gari, nasoma jina la Chloe. Akaniletea, tukapiga picha na ile gari kwa wale wapiga picha, tuka save evidence. Akaniambia lakini usimuulize kitu chochote kwanza. Kaa kimya, jifanye kama hujui, iendelee na mapenzi yenu, lakini sasa mimi roho inaniuma. Kumbuka mimi nishaweka himaya yangu kwa huyu mtoto, kila kitu namhudumia. Sielewi kwa nini ananizunguka. Ila rafiki yake Judith akaniambia lakini uwe makini na huyu msichana usije ukapata haya magonjwa ya ukimwi, especially kwa sababu tuna wasiwasi hao wanaume wanaotembea nao ofisini wengi sio wazima. Kwa hiyo ilikuwa muda yani ilikuwa ni ngumu sana kwangu MONEYSTARS. Unatembeaje na mchumba wako bila kinga? Unamwelezaje? Yani ilikuwa ni ngumu, ni vurugu, tunagombana. Mara wakati mwingine naambia nimechoka, kumbe sijachoka, yani roho inaniuma. Sasa the big thing ni, yani kitu ambacho yani ndo kimenikuta mpaka leo unaona natembea kama chizi, ni kwamba yani nilikuwa huyu rafiki yake Judith akanipigia simu akaniambia, shemeji, huyu Diana yuko sehemu fulani, ameingia sehemu fulani na mtu fulani, hebu njoo kwa sehemu fulani. Kwao nikaenda kweli, nikawakuta kweli ndo wameshavua nguo, ndo wanataka kuanza. Nikaingia nikawakuta kweli Chloe alihamaki sana. Kwa hiyo mimi nilichofanya niliangalia walivyoona nimewafumania, nikaondoka nikarudi nyumbani. Nikajua kwamba tu Chloe atarudi. So kurudi nyumbani nilikuwa na hasira, nikaanza kunywa pombe, na Mark ni mvutaji mzuri sana wa sigara. Kwa hiyo mtu anayekunywa pombe na sigara, yani wewe unatakiwa ukae naye mbali. Kunywa pombe, kunywa sigara, natukana, napiga machupa na nini nyumbani kwetu. Sasa namsubiri aje, hakutokea. Baadaye Diana akanipigia simu, akaniambia Chloe yuko hapa kwangu, anaogopa. Mimi nikamwambia wala hata sijali, arudi tu nyumbani. Mimi wala nimeshamsamehe. Kwa hiyo marafiki zako akambembeleza bembeleza bembeleza, rudi basi nyumbani, ameshakusamehe, naogopa. Akaniambia basi tutarudi wote, tukakae wote. Kwa wote wakarudi watatu. Oh, shemeji msamehe, shemeji msamehe. Nikasema sawa, mimi nimemsamehe, hamna shida. Huenda anachokipata kule ni tofauti na hichi ninachompa. Hamna bwana, hamna, amepitiwa tu shetani. Haya, shetani naye akaingizwa. Kaambia basi hamna shida, mimi nimesamehe. Basi tukakaa, lakini tulikuwa yani tumekaa kama yani nimemkalia kimya kama siku tatu. Siku ya nne sasa ilikuwa ni Jumamosi ambayo ndo leo sasa. Nikaamka asubuhi, tumekunywa chai vizuri, tumeshatoa, tumeosha. Yani kila kitu tunafanya kama yani nimesamehe MONEYSTARS, kwa sababu yani nahisi ningemuua mtoto wa watu. So nikaa nimeshaongea na dada zangu na ndugu zangu kwamba siku hiyo ya Jumamosi nataka nimfukuze pale nyumbani. Kwa hiyo waje haraka tuyaongee kabla sijamfukuza. Kwa hiyo by saa tano kaka zangu na dada zangu wakaja, tukawakaribisha. Chai wakawa wameshakunywa, tukaongea hili swala. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Akawa anakataa, shetani shetani. Haya basi shetani, mbona huyu bwana akakununulia gari, evidence hizi hapa. Gari unapaki kwa fulani, hapana, sio hivyo, sio nini. Nikamwambia sasa evidence ni hizi hapa, gari yako ni hii na car chassis number ni hii. Nakwambia amekuwa kama yuko frozen. Kuna kitu gani? Dada zangu wanamuuliza, kuna kitu gani ambacho hupati kwa kaka yetu? Mbona unamfanyia hivi hata hujaolewa? Sisi tumetambulishwa kwako, tunajua wewe ndio wifi yetu. Amekusaidia tangu unasoma chuo, amesaidia familia yako, familia yako utaeleza vipi? Yaani ile polepole tu tunamconsole afunguke shida ni nini. Imagine alichokisema Chloe. Lakini mimi sikumuomba anisaidie chochote, ni mwenyewe alitaka. Ni mwenyewe alitaka tukae wote, ni mwenyewe alinitafutia. Akaambia sasa mbona kaka yetu amekufanyia hivi vitu vyote kwa upendo? Sio kwamba alikuwa anajipendekeza. Akaniambia no, mimi I didn't ask him to do that. He's the one who did it. Imagine mtu anakuambia mimi sikumwambia anifanyie hivi vyote, mwenyewe ndo alipenda kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama nakulaumu, una uhuru wa kupenda. Mimi nachagua mpendaji, sio mpendwaji. Kwa hiyo mimi mapenzi yangu na Mark yalishaisha siku nyingi, siku nyingi sana. Yaani imagine, yani nilishikwa na hasira MONEYSTARS. Nilichokifanya, sijui saa ngapi nilimnuka, Nilimpiga ngumi, sikujua aliangukia wapi, lakini najua aliangukia somewhere in the house. Nilimpiga kama mwanamume mwenzangu, yani kama isingekuwa dada zangu na kaka zangu nahisi ningeua. Ndio ile makelele makelele, mzozo mzozo, majirani wamekuja, nimeshikiliwa huku na kaka zangu, tulia tulia tulia. Nikapewa sigara hapo kidogo nivute, dada zangu wamemshikilia, ni ameathirika vibaya sana, yani ameathirika mno, yani madamu yanamtoka, nikawa kama anakaribia na kufa. Majirani wakaja hapo zoa zoa na dada zangu peleka hospitali. Mimi ndo nikaa nimebaki na kaka zangu, wananituliza tuliza tuliza. Nikamwambia jamani, hebu niacheni nitoke kidogo nikapunge upepo. Wapi sasa, wanaogopa hata kuniachia. Wapi unaenda? Nikachukua simu yangu nikaingiza kwenye pochi, nikaenda nikatoka nje. Naona bodaboda inapita, nikaingia kwenye bodaboda, nikamwambia nipeleke supermarket fulani, niende nikanunue kinywaji ninywe kwanza. Nilikuwa nimekuja kununua hapa wine, pombe kali. Ninywe nifikirie niwaze nafanya nini na huyu msichana kwa kweli. Mimi huyu dada nimempenda sana Chloe, mzuri mno, lakini ameniumiza mno. Investment zangu zote nilizozifanya kwao, nilizozifanya kwake binafsi, upendo wangu kwake nilikuwa na malengo na huyu msichana. Lakini sasa sielewi wapi nimekosea. Kosa langu ni kupenda, kosa langu ni kujipendekeza. Hawa wanawake wanataka nini? Huyu mwanamke ameenda na moyo wangu, jamani. Sielewi nafanyaje saizi huko hospitali. Nikamwambia Mark, pole sana. Pole pole mno. Ndio watoto wetu wa mjini hao, ndio wadogo zetu wa mjini. Sasa cha kufanya mimi naona hauko sawa. Hebu nisaidie tuingie hapa supermarket tufanye shopping. Alafu utarudi kwangu, utalala kwangu leo. Mpaka alafu mimi nitawasiliana na kaka zako kwamba uko kwangu waje wakuone. Kwa hiyo tukaenda tukafanya shopping hivyo hivyo, nakwambia anaongea kila kitu. Yaani anaongea kama mtu amechanganyikiwa. Nikasema yeye wanaume kama kupenda wanapenda vibaya. Nifikiri kina mama tu tunapenda vibaya. Tumemaliza shopping tukarudi nyumbani, nikamtambulisha kwa wale majeruhi wengine waliofumaniwa na waliofumania. Waka introduce, wakaongea pale, angalau ndo akaanza kukaa sawa. Nikamtafutia chumba chake akakaa. Baada ya saa moja kaka zake wakaja, nikawa nishawasiliana nao, wakajua kwamba anaishi pale. Kwa hiyo nikamwambia jamani, naombeni mumwache Mark hapa, aishi hapa kwa sababu kuna majeruhi wenzake nao, angalau akisikia huku na huku atajiona angalau yeye yuko sawa. And then akikaa sawa, tamrudisha nyumbani, mtakuja kumchukua ndugu yenu. Lakini kwa sasa atakuwa anaishi hapa. Basi wale kaka zake wakafurahi, sawa, hamna shida, kama kuna shida yote ya vyakula sisi tunaenda kununua tulete, awe anakaa hapa wakati tunaendelea kumnani mgonjwa. Tushapa taarifa wazazi wa Chloe kwamba yuko hospitali, hiki ndio kimetokea. Wameshafika pale hospitali, wanamuuguza mgonjwa wao. Kwa sisi tutakuwa tunaendelea kuangalia huku, tunaendelea kuwasiliana na wewe. So Mark akawa ameishi pale kwa muda tumekaa muda wa wiki moja, wakawa wanaongea na wenzao.